This is WBS TV.
Wenye biashara za kuuza pombe katika sehemu mbalimbali za starehe na burudani wameapa kutoshirikiana na polisi katika hatua yake ya kutekeleza agizo la kufunga shughuli zao saa 4 za usiku kwa mujibu wa utaratibu wa kuimarisha usalama hapa nchini. Agizo hili lililotolewa baada ya kisa cha mashambulio ya mabomu kilichotokea huko Kabalagala pamoja na uwanja mchezo wa raga Kyadondo. Wafanyabiashara hao wamevishauri vyombo vya polisi kuimarisha tu usalama badala ya kutoa amri kama hiyo. Mwanahabari wetu alihusika na hapa atupa ripoti.
Saa 4 za usiku wa mkesha wa leo, baa nyingi katikati mwa jiji pamoja na viungani mwake zilikuwa bado zinaendesha shughuli zake, ingawa palikuwa na wateja wachache. Hii ni kinyume na agizo lililotolewa na meya wa jiji Alhaji Nasser Ntege Sebaggala, ambaye alitoa tamko kuwa halmashauri ya jiji KCC itashirikiana na polisi kuhakikisha kuwa agizo hilo linafuatwa na wahusika kwa lengo la kuimarisha usalama. Meya alitoa angalizo kuwa magaidi walilenga maeneo yenye umati mkubwa wa watu kama vile yale ya starehe, burudani, matumbuizo na maabadini.
As soon as possible, because we had a meeting with our stakeholders, especially police, we have the bomb squad.
Anasema kuwa walichukua hatua ya muda ya kuhakikisha kuwa maeneo ya starehe yanafungwa baada ya saa 4.
Decided for this time, let us take a temporary measure to make sure that is we calm the situation. By doing this, it is at least eliminating the long hours for the bar when they are opening. So we decided for this time being, let us close all the bars at 10 o'clock.
Hata hivyo, wenye biashara hizi wamekejeli agizo hilo wakiapa kutoshirikiana na vyombo vya usalama pamoja na halmashauri ya KCC kutekeleza amri hiyo. Wanasema hatua hii itaathiri pakubwa biashara zao.
I think that view of closing bars before 10.
Anasema kuwa amri ya kufunga baa saa 4 itaathiri sana biashara zao.
We are in bars. And you know, bars, people come in the bars late in the evening. For the case of us here at Hakuna Matata, we normally get people after 10. That's when we get more customers buying beers and whatever.
I don't think it will help the country.
Anasema kuwa amri hii haitaisaidia nchi hii, bali wanafaa kuongeza usalama katika sehemu za starehe.
Most especially those bars, restaurants, and those places where people gather late hours.
Hata hivyo, meya alisema agizo hilo la muda litafaa kuheshimiwa na akawataka wenye biashara hizo kutozingatia tu pesa bali pia maisha ya wateja wao.
This is a join together, to work together.
Anasema kuwa hawataki kuingilia biashara za watu ila tu wanataka kujaribu kuepusha vifo zaidi.
Help them to be survived.
Agizo hilo halilengi tu baa na vituo vya starehe na anasa bali pia maabadi kama vile makanisa na matumbuizo. Priska Adri na Shamim Bataliwo, taarifa ya habari.
Wanaharakati wanawake kutoka Afrika Mashariki wamezindua kampeni ya afya katika kipindi hiki cha mkutano mkuu wa Muungano wa Afrika, huku wakizitaka serikali kuweka mikakati ya kuepusha vifo vya akina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga ambavyo vimeongezeka sana katika mataifa umaskini. Itajulikana kama East African Caravan imelenga kuhamasisha ufahamu kuhusu jinsi ya kuepusha vifo vya akina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Takwimu zaonyesha kuwa kati ya akina mama wajawazito 100,435 hufariki, na hii hasa hutokana na ukosefu wa wakunga stadi na pia kutopata matibabu mwafaka wakiwa mimba. Aidha, akina mama wengi hukosa kushughulikiwa kwa dharura.
They are the ones taking care of children. They are the ones giving birth. They are the ones doing everything. We are still useful. We have got a lot to do.
Wakizingatia kauli mbiu ya kuwamotisha wanawake pamoja na mashirika husika, wanawake hao watazuru maeneo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kabla ya kuwasilisha mapendekezo yao kwa jumuiya hiyo tarehe 17 mwezi huu wa Julai. Aidha, wanaitaka serikali kuongeza ruzuku kwa asilimia 15 ya bajeti ili kushughulikia masuala ya afya ya ujauzito.
Tunataka wote sisi wanawake na tunataka na government itusaidie kuangalia wamama wenye mjamzito wapate kuangaliwa kama wanazaa Wengi wanakufa wakizaa, si Uganda peke yake, Tanzania, Rwanda, wengi wanakufa tukienda kuzaa. Wengi hawaendi hospitalini kama wana mjamzito, hawapati na hizo dawa zinatakiwa kupatiana. Hata na wengine hawana damu, wanakufa kwa ajili hawana damu, na wengine wanakufa kwa ajili ni watoto wadogo wenye wanapata mimba kama ni wadogo sana, na hawaendi kwa hospitali kupata utibabu, wakienda kuzaa wanakufa. Tunataka hii government itusaidie na wakubwa wote watusikilize, watusaidie.
Virusi vya ukimwi, malaria pamoja na kukosa damu ya kutosha mwilini wakati wa ujauzito huzidisha hatari ya mwanamke kufa akiwa mjamzito au akiwa anajifungua. Zamzam Siraj na Steven Mwiri, taarifa ya habari. Wizara ya Kilimo hapa nchini imeanza mpango wake wa kupuliza madawa kupitia angani ili kupunguza maambukizi ya wadudu wa aina ya mbungo wanaoathiri ukuaji wa mimea katika sekta hiyo na pia wanyama. Uamuzi huo ni kutokana na ripoti ya kwamba 70% ya wanyama wanaofugwa manyumbani kama vile ng'ombe wanasumbuliwa sana na mbungo, hivyo basi kupata ugonjwa wa nagana. Operesheni hiyo ya kupulizia kutoka angani itaanza kule Kalangala ambako wanyama wengi wanasemekana kuugua ugonjwa wa nagana. Aidha, dawa maarufu ya Pyrethroids itatumika, lakini wafugaji wengi wanalalamika kutokana na bei ghali ya dawa hiyo, na hivyo basi kuwa dawa hiyo inawaua wadudu fulani na wala sio wote kama vile wanavyotarajia. Mdudu huyo wa mbungo anaweza kuepukika ikiwa kuna ufyekaji wa kila mara na wanyama kupuliziwa kila baada ya wiki mbili na pia kuogeleshwa. Japo wizara hiyo imetumia zaidi ya milioni 420, wadudu hao wa mbungo sio rahisi kuepukana nao, hasa kule Kalangala ambako shida hiyo imeshamiri mno. Majeshi ya walinda amani huko Mogadishu yameanzisha operesheni ya kukabiliana vilivyo na wapiganaji wa Al-Shabaab. Ijapokuwa hatua hii inakiuka kanuni za operesheni hiyo, kuna kila dalili kwamba imegubikwa na kutokana na mashambulizi yaliyofanyika hapa jijini Kampala ambapo watu 76 waliuawa. Msemaji wa majeshi Luteni Kanali Felix Kulayigye alisema Uganda imeshambuliwa na hawataki kuomba idhini ya Umoja wa Mataifa kuendeleza makabiliano hayo. Mwanahabari wetu atupa zaidi.
Katika mahojiano na runinga ya WBS, msemaji wa majeshi Luteni Kanali Felix Kulayigye alisema agizo la amiri jeshi mkuu wa UPDF ni lazima lizingatiwe, na sasa maamuzi yamechukuliwa kutekeleza makabiliano hayo huko Somalia dhidi ya kundi la wapiganaji la Al-Shabaab.
Kwamba uamuzi wa Mheshimiwa Rais unakuwa amri kwenye jeshi. Kwa hivyo akionyesha nia yake upande wetu ni kuanza matayarisho. Hawa wajambazi walifungua vita kwetu, lazima vita viende kwao. Wameua watu wetu, lazima walipe. Sehemu yoyote walipo, tutawafuata kule kule.
Katika muda wa saa 24 tu, majeshi ya Uganda huko Somalia yameanzisha operesheni kabambe ya kuwatokomeza Al-Shabaab kwa kuelekea maeneo wanakojulikana kuwa ni ngome zao. Msemaji wa majeshi alisema jeshi hilo lina vifaa vya kisasa ambavyo vitawezesha kuendesha vita hivyo.
Tuna nia, tuna sababu, tuna uwezo. Nia, sababu na uwezo tunavyo. Na lazima hawa washenzi walipe. Je, kwa nini basi kama wana shida na jeshi lililopo Somalia, kwa nini hawakulivamia? Kwa nini uje uwe watoto, vijana, wasichana wanaoangalia mpira wasio na hatia yoyote, wasiohusikana na uamuzi uliopeleka jeshi kule Somalia? Kwa hivyo Uganda imevamiwa, lazima Uganda ijilinde.
Anasema kwamba hawatasubiri idhini wala ruhusa kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa wala kwa Muungano wa Afrika au IGAD kutekeleza operesheni hiyo.
Ukiwa umevamiwa, hakuna sababu ya kuomba ruhusa. Ruhusa ya nini? Kwamba je, muuaji ameniingilia, nimpiganishe vipi? Hamna.
Sheria ya Umoja wa Kimataifa ya section 51 inatukubali kufuata mvamizi hadi sehemu aliyotoka, na kwa hiyo lazima tuwafuate.
Aidha, jeshi hilo linazingatia kuongeza idadi ya majeshi hadi 40,000 zaidi ya ile ya 20,000 ambayo ilipendekezwa na IGAD. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zasema Al-Shabaab na Al-Qaida wamefanya mkutano huko Somalia ili kujadili hatua za Uganda. Ripoti imeletwa kwetu na Timothy Sibasi. Taarifa ya habari.
Endelea kutizama runinga yako nambari 1 nchini kwa habari zetu zaidi za Amauli saa 1:30 na Prime News saa 3. Nilikuwa wako msomaji wa leo Zamzam Siraj. Jioni njema.
WBS TV, where quality matters.